Kwa nafasi hii nijitambulishe, mwenyekiti wa kata Nyamiaga, lakini mwenyekiti wa tarafa Nyamiaga inayounga kata sita ikiwemo Mulukulazo, Nyamiaga, Ngara mjini, Kibimba, Kasulo na Rusumo. Ndugu zangu Wanangara, niseme machache kabla tujamkaribisha kiongozi anayekuja wa kitaifa kwa ajili ya kuongea machache, tukiendelea kumtarajia kiongozi wa taifa Mheshimiwa Freeman I.K. Mbowe. Tunahitaji Wanangara kubadilika. Serikali ya chama kimoja, mfumo wa serikali ya chama kimoja haiwezi kutufikisha sehemu yoyote. Viongozi wanaoingia ndani ya halmashauri ni wa chama kimoja. Kwa lolote linalofanyika hawezi wananchi kuwatimizia haja zao na malengo yao kimaendeleo. Lazima tubadilike. Kama ni mchanganyiko wa viongozi, tuweke mchanganyiko wa viongozi kichama. Ndugu zangu, lazima tuwe watu ambao ni wasemaji na wakereketwa, ili tuone Ngara namna ya kuijenga, Tanzania kwa ujumla namna ya kuijenga, kwa sababu serikali ya mfumo wa chama kimoja imetufikisha mbali. Kama wengine hawaoni, wengine tunaona. Ndio maana tumeingia, tumezama, tuna nia, tuna makusudi ya kuendeleza Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kukiingiza madarakani na kufanya yale yote ambayo ni ubatilifu ambayo wanayafanya chama cha mfumo wa serikali moja. Ndugu zangu, lazima tuhamasishane, lazima tupeane machache. Wewe unayenisikia, hebu chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi ambayo utahitaji kiongozi aliye bora, basi tafuta mchanganyiko. Kiongozi wetu wa taifa atasema mengi atakapofika, ikiwemo katiba mpya, ikiwemo tume huru ya uchaguzi. Tumenyanyaswa sana kipindi cha miaka Magufuli, kufutiwa kwamba sisi hatujui kusoma wala kuandika, lakini waliowekwa ndio basi. Lakini tunahitaji kuchukua nafasi hii ili tuangalie namna ya kubadilisha mfumo wa serikali ya chama kimoja. Ndugu zangu, habari za woga toa katika mioyo ya watu ili kukomboa roho za watu na maendeleo ya watu. Kuna watu bado wana mioyo ya woga. Ondoa woga ili tuangalie namna ya kuijenga Tanzania mpya, tuijenge Ngara mpya yenye viongozi ambao watasimama na kutuletea maendeleo. Mimi machache hayo niombe tu tuyachukue kama kiongozi wa tarafa ya Nyamiaga, kama mwenyekiti, na Mungu awabariki.